إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ratiba yetu inaonyesha kwamba leo Lailatul Khamis tuna muhadhara tashihu al-mafahim. Na hili tumelichagua kama utaratibu kutokana na hali ambayo ipo hivi sasa, hali ya upotoshaji katika mambo ya dini. Wazungumzao wamekuwa ni wengi kwa jina la dini, na wakizungumza hupotosha. Kiasi ambacho sauti ya haki inakuwa iko chini na sauti ya batili inakuwa juu, na inavyotakiwa hasa sauti ya haki ikae juu na sauti ya batili iwe chini, na hilo haliwi isipokuwa wapatikane watu watakaosema kuisemea haki na kuibatilisha batili. Na lau kama watu watakaa kimya, ikawa kila mmoja ana uhuru wa kusema katika dini, na wengine wakaona kwamba hakuna haja au hakuna umuhimu, bali wakaonekana wenye kujibu ni wakorofi, kwa nini wasikae kimya? Ikifika hali namna hiyo, kwa watu hawaoni kuwa kuna uwajibu wa kujibu, basi batili itachukua nafasi na haki itajificha.
Tumeona kwamba kwa mafunzo ya dini yetu si sahihi kuinyamazia batil. Kwa hiyo tukaweka wakati maalum wa kuyabainisha baadhi ya mambo ya batil na watu wake, walau kariha alkarihun, ijapo watachukia wenye kuchukia, lakini alhaqu ahaqu an yuttaba, haki ndiyo inayostahili zaidi kufuatwa. Katika siku zilizopita huko nyuma tulikuwa tukitoa mihadhara ya kuzungumzia kadhia ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna abi wa abaka fi nnar, na tukataja sababu zilizopelekea kuizungumzia kadhia hii. Sitarudia leo, lakini nataka tufahamu tu kwamba kulipatikana upotoshaji wa haki, ikafanywa kana kwamba hadithi hii ni hadithi ya Kiwahabi, na hali ya kuwa ni hadithi sahihi, imo katika vitabu vya Ahlusunnati Waljamaa na imeelezewa na maulama wa Ahlusunnati Waljamaa kwa maelezo ya wazi kabisa juu ya maana yake na muktadha wa hadithi hiyo. Tukazungumza baadhi ya mawaqif, kuna baadhi ya nukat ikawa tukakamilisha, lakini insha Allah tupata wasaa mwingine wa kukamilisha. Ila mzungumzaji huyo anayezungumza mambo hayo ana mambo mengi sana anayozungumza na watu wameyakalia kimya kimya, kimya ambacho baadhi ya watu wanakitafsiri kuwa ni kushindwa kwa hoja, na huyo anayezungumza hiyo batili iko katika haki, jambo ambalo si kweli, ni udhaifu tu wa wanaojua ile haki wameshindwa kuidhihirisha, na watu wa batili wamekuwa na nashati ya kutangaza batili yao. Kuna maudhui kama tatu hivi tutafululiza kuzizungumza, maudhui tofauti tofauti za huyo mzungumzaji ambaye anaitwa Mbarak Ahmed Awes. Nilishai kumweleza huko nyuma kwamba ni mmoja katika mashekhe wa kisufi waliokuweko huko Kenya. Katika mambo ya ajabu ambayo yapo kwa huyu bwana ni uhodari na ujasiri wa kupindisha maandiko, ima kwa makusudi au bila kukusudia, wallahu a'lam, hatujui nini malengo yake, lakini jambo anaweza akalipindua kwa makusudi au bila kukusudia, akalipindua jambo kwa uhakika wake ulivyo, akalipindua kinyume na hali halisi ilivyo. Na haya tutayaona biidhnillah, na tulishayaona huko nyuma tulipokuwa tukizungumzia hadithi ile inna abi wa abaka fi nar. Sasa kuna jambo la mziki. Tufahamu kwamba wakati tulionao fitna ya muziki ni kubwa sana, kwa maana ya kwamba watu wengi wamefitiniwa na jambo hili, walio katika dini na ambao hawako katika dini wamefitiniwa na jambo la muziki kwa kuupenda muziki, ima kwa kuimba na kucheza au kwa kusikiliza.
Na wengine wakajichagulia hasa vikundi vya muziki, na baadhi ya wanamuziki ikawa apenda muziki hii, mwingine apenda muziki ya kimagharibi ya wanamuziki wa Amerika na nchi nyinginezo, wengine wakajichagulia muziki ya kimambao, taarabu fulani yeye ndio huzipenda zaidi kuliko fulani, wengine muziki ya Kiarabu, wengine muziki ya Kikongo, wengine muziki yoyote ya Kiafrika, wengine muziki ya Kitanzania. Ala kulli hali, watu wamegawanyika katika makundi na wengine hawachagui, maadamu ni muziki ataupenda. Jambo hili limekuwa na fitna kubwa sana kiasi ambacho sasa imefika wakati kwa namna muziki ulivyoingia katika nyoyo za watu, ukithubutu kusema kwamba jambo hili ni haramu, wale wanaowaambia watakushangaa, wewe umefufuka kutoka kwenye makaburi ya wapi? Huyu katokea wapi huyu? Muziki pia, muziki haramu. Watakushangaa, wewe ulizikwa kwenye makaburi ya wapi? Sasa leo umefufuka, umetokea wapi wewe? Unaharamisha muziki. Muziki ni dawa ya moyo, na ukishangaa, usipoangalia vizuri utaanza kuimbiwa baadhi ya maneno. Mfano alisema fulani katika muziki, angalia maneno kama haya. Na wanamuziki wamekuwa na nafasi kubwa katika mujtama, na maneno yao hupigiwa mifano kwa watu kwamba ni maneno ya maana kabisa. Kusikiliza peke yake ni maasi, ni baina ya mja na Mola wake. Ikiwa kwa siri jambo linakuwa na wepesi, na ikiwa ni kwa dhahiri jambo linaongezeka uzito, na ikifikia kiwango mpaka cha kuhalalisha sasa, hapo ndio kwenye hatari sasa. Kwa hiyo watu wengi wamefikia kiwango cha kuona kwamba hakuna ubaya, ni halali. Jambo hili likapelekea baadhi ya watu wa dini wakauchukua mziki wakauingiza katika dini, na hapo ndipo walipokoroga zaidi sasa, ikawa mziki sasa wapatikana ndani ya dini. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikawa yale yanayofanyika katika hafla za kidini hayatofautiani na yale yanayofanyika katika hafla nyingine zisizokuwa za kidini. Tarumbeta kule iko na huku iko, zumari kule iko huku iko, besi kule liko na huku liko, ngoma kule iko na huku iko, nyimbo kule iko na huku iko, kucheza kule kupo na huku kupo vile vile, hakuna tofauti. Ikawa dini na ibada zimewekwa ndani yake ngoma na muziki. Huyu bwana ambaye tunazungumza katika kujibu, hatumkusudie bidhabti, lakini kwa kuwa yeye ndiye amezungumza maudhui hii hasa, huyu bwana alifikia kuhoji kusema, alipokuwa akizungumzia hadithi ile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema hadithi ya istihlal almaazif, yastahilluna alhira walharira walmaazif, akasema mziki ni haramu, utakuwa ni haramu ikiwa umepigwa kwenye mambo ya zinaa, kwenye madanguro huko, au mziki utakuwa haramu ikiwa umepigwa kwenye mabaa, katika sehemu za pombe. Lakini mwenyewe umekaa nyumbani kwako na familia yako wasikiliza mziki, kuna ubaya gani?
Ikawa ule muziki wewe kuburudisha wewe, wafurahi katika nafsi yako. Kama ni mahadhi yanayokuja na Hawad au Hijazi katika taarab, basi yanausuuza moyo wako, unasahau matatizo. Kuna ubaya gani? Kama naimba Umm Kulthum au Wardatul Jazairiya au nani na wengineo katika kina Abdul Wahhab, katika waimbaji wa Kiarabu kina Abdurrab, kina Rabbab, sio waimbaji mashuhuri wa zamani. Maneno ya sawasawa yamezungumzwa, yanaingia kwenye nafsi. Ndio ubaya gani? Na humu waimba kina Balo, kina Maulidi Juma, maneno ya sawasawa kabisa. Ndio ubaya gani bwana? Nafsi yako eh? Kwa hiyo hakuna ubaya, lakini kina kupigwa huko kwenye madaburo au kina kupigwa sasa muziki kwenye baa, basi hapo itakuwa haramu. Au muziki kusikiliza mpaka watoka wakati wa swala, wewe usikiliza muziki, basi itakuwa haramu, lakini hivi si haramu. Alifikia kusema maneno haya, lakini bila hujjati wala burhan, pasi na hoja yoyote wala burhani yoyote, ni matashi tu ya nafsi. Sasa ikiwa hali ndio kama hii tuliyotaja kwamba watu wamefikia kiwango cha kupenda masala haya kwa kiwango kikubwa kabisa, alafu wapatikane shekhe azungumze maneno kama haya, wewe unatarajia nini? Mfano, kuna baadhi yao katika waimbaji wa Kiarabu wa zamani, wengine wa sasa, na hata katika humu miji, katika miji yetu, kuna baadhi ya watu wanaona kwamba nitaimba mimi mpaka lini na muasi Mola wangu, ngoja nirudi kwa Mola wangu. Sasa mtu kama huyu amsikie shekhe kama huyu, ataona la, kumbe nimeacha tu bure haya mambo ya halali, atarudi kule alikotoka. Lakini wao wenyewe waliofanya hivyo wanayafanya yale wakijua wanafanya maasi ndani ya nafsi zao, kwamba kitu wanachokifanya si jambo, si kitu cha halali, wengi katika wao. Na ndio maana pia wakaweka fikra ya kutubu. Mtu akwenda kwenda mpaka mahali atubu, ona basi yatosha, nishaimba sana. Sasa ampate shekhe amwambie hapana, hakuna vibaya, haya mambo mazuri. Allahu almusta'an. Kwa sababu hii basi ya kuwa mziki umeingizwa katika dini, ngoma zikapigwa na watu wakacheza, wakaimba wanavyoimba wenyewe, wakidai kwamba ni sehemu katika dini, na wengine wakazihalalisha, wakaona kwamba hakuna ubaya na alati za muziki hazina ubaya wowote. Kwa sababu hii tukaona kwamba tutie mchango wetu katika hili, tuangalie kupitia Qur'an na Sunna na ijmaa ya wanawachuoni, wanaeleza nini wanawachuoni, kitabu kinaeleza nini na Sunna inaeleza nini. Lakini pia nataka kutufahamu kwamba balaa hili la kuingiza miziki katika mambo ya dini, balaa hili halikuanza leo. Wakati nikisoma kwenye tafsiri moja ya Qur'ani maarufu kwa wanaosoma dini katika miji yetu, tafsiri ya al-Imam al-Alusi inayoitwa Ruhul Maani, alipokuwa akifafanua aya ya 6 ya suratu Luqman, ameeleza mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya muziki. Alifikia kusema, yani akielezea kwamba haya mambo ya muziki haya katika dini hayakuanza leo, na watu walioingiza muziki katika dini ni masufi. Al-Alusi anasema hivyo. Nikagundua kwamba Mwanzo wa dhalala umepitia haya mambo haya watu wanaoita ni mambo ya dini na sherehe za dini. Hii miziki imeenea kupitia kwa kasi kupitia njia hizi, na kwamba jambo hili si jambo la leo, na masufi wana mchango mkubwa sana katika kuiharibu dini. Yeye anasema katika hiyo Ruhul Maani juzuu 21 katika ukurasa wa 99 anasema hivi Al-Alusi, nitakuja kueleza mara nyingine, lakini nataka kufahamisha tu kwamba hili balaa lilianza kwa muda. Anasema ana aqul qad ammat albalwa bilghinai wassamai fi sairi albiladi walbiqa'i ولا يتحاشى من ذلك في المساجد وغيرها، بل قد عين مغنون يغنون على المنائر في أوقات مخصوصة شريفة بأشعار مشتملة على وصف الخمر والحانات وسائر ما يعد من المحظورات، ومع ذلك قد وظف لهم من غلة الوقف ما وظف، ويسمونهم الممجدين، ويعدون خلو الجوامع من ذلك من قلة الاكتراث بالدين. وأشنع من ذلك ما يفعله أبالسة المتصوفة ومردتهم، ثم إنهم قبحهم الله إذا اعترض عليهم بما اشتمل عليه نشيدهم من الباطل يقولون نعني بالخمر المحبة الإلهية، أو بالسكر غلبتها، نعني غلبتها، أو بمي أو وليلى وسعدى مثلا المحبوب الأعظم أو المحبوب الأعظم، نعني المحبوب الأعظم وهو الله عز وجل، وفي ذلك من سوء الأدب ما فيه، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه. الآية. Al-Alusi rahmatullahi alayhi anasema, na mimi ninasema limeenea balaa la nyimbo na samai katika miji yetu, katika miji yote na kila mahali. Qad ammat albalwa bilghinai wassamai fi sairi albiladi walbiqa'i, limeenea balaa la nyimbo na samai katika miji yote na kila mahali. Wala yutahasha min dhalika fi lmasajidi wa ghairiha, wala haichungwi katika hilo misikiti na isiyokuwa misikiti. Mambo ya nyimbo hizo ikawa hata misikiti pia haichungwi tena, mpaka ndani ya misikiti yafanyika. Bal qad uyina mughannun yughannuna ala almanair fi awqatin makhsusatin sharifatin biash'arin mushtamilatin ala wasfi alkhamri walhanat wasairi ma yu'addu min almahdhurat. Anasema bali wamechaguliwa waimbaji wanaoimba kwenye minara ya misikiti katika nyakati maalumu tena zilizokuwa tukufu, kwa mashairi yaliyokusanya kusifia pombe na vilabu vya pombe na kila kinachohesabika kuwa ni haramu. Wataja mambo ya pombe kadha, ninyweshe pombe, nifanye hivi, pombe nimekunywa, yani wanatumia lugha kama hizo, pamoja na kwamba mara nyingi hawakusudii pombe kwa maana ya pombe au kumsifia mwanamke, lakini anasifiwa kama vile Laila. Mfano katika kasida pia zinazoimbwa humu watu huimba katika sema, ana mashghulun bi Laila an jamii alkauni jumla fa idha qila man dha qul huwa sabbu almualla. Watu waimba, napigwa ngoma na filimbi, ana mashghulun bi Laila, mimi ni mwenye kushughulishwa na Laila. Sasa mataja majina kama hayo na kila kinachohesabika katika mambo ya haramu. Tena anasema waqad wudhifa lahum min ghillati alwaqfi ma wudhif wa yusammunahum almumajjidin, Wayaudduna khalwa aljawami'i min dhalika min qillati aliktirathi biddin. Anasema pamoja na hayo wakaajiri kutokana na pato la wakfu watu wanaowaita watukufu. Misikiti na aukafu zake, kuna properties maalum kwa ajili ya msikiti, kwamba wakfu wa nyumba hii na ile ndio kuna msikitini. Kwa hiyo wakawaajiri waimbaji maalum ambao wanalipwa kutoka kwenye wakfu wa msikiti, wanawaita watu watukufu hao mumajidun, na wanazingatia msikiti kukosekana watu kama hao ni jambo baya, ni jambo ni aina ya uchache wa kutilia umuhimu dini. Nyinyi msikitini kwenu hamna mwimbaji, basi hampatilizi dini kabisa. Maadamu katika msikiti wenu hakuna waimbaji maalumu wa kuimba, basi nyinyi hampatilizi dini. Sasa nani anawaimbia msikitini? Wanaona kwamba ni qillatu liqtirathi bidini. Asema wa ashna'u min dhalik. Al-Alusi anasema, rejea kwenye tafsiri ya Ruhul Maani mahali ilipotajwa juzuu ya 21 katika aya 6 ya suratu Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith. Tutakeleza mambo mengi, maelezo haya niliyoyataja hapa yapo hapa. Anasema wa ashna'u min dhalik, na jambo baya zaidi, au ashna'u min dhalika, na jambo baya zaidi kuliko hayo, ma yafaluhu abalisatu mutasawwifati wa maradatuhum, ni yale mambo yanayofanywa na maibilisi wa kisufi, kawaita abalisa, maibilisi wa kisufi na wale waliochupa mipaka katika masufi. Almarada ni wale mashetani waliovuka mipaka. Anasema thumma innahum qabbahahum Allah, kisha wao Allah wakebehi, idha i'tarada alayhim bima ishtamala alayhi nashiduhum min albatil, wanapopingwa au idha uturida alayhim, wanapopingwa bima ishtamala alayhi nashiduhum min albatil, kwa sababu ya zile kwa kile ambacho kimekusanya nyimbo zao, kilichosheheni nyimbo zao katika mambo ya batil. Mbona mwataja Laila, mbona mwataja khamru, mbona mwataja Maya, mbona mwataja Suuda? Kwa nini mwataja vitu hivi? Mwataja ulevi? Kwa nini katika nyimbo zenu kuna mambo yana mashughulu bilaila? Mtu akitokea akiwapinga hilo, sikiza anavyosema, anasema yaqulun, wanasema wao, nani bilkhamri almahabbata alilahiyya au bisukri ghalabataha au bimaya wa laila wa suda mathalan almahbuba al'azama wa huwa Allahu azza wa jal wa fi dhalika min su'i aladabi ma fihi. Anasema wanapopingwa kwa hayo, wanasema tunaposema pombe tunakusudia mapenzi ya Mungu, almahabbata alilahiyya. Sasa pombe si pombe tu bwana, hapa pana balagha hapa. Ukisoma katika ilmu ya bayani hapa, wewe si pombe tu unajua wewe hapa bwana, pombe maana yake ni kumpenda Mungu, kumpenda Allah jalla wa ala. Na ulevi, tunaposema masala ulevi tunakusudia ni kuzidiwa na mapenzi. Tukisema sukri ni vile mtu kwamba yale mapenzi yako kwa Allah ni makubwa mno, au mapenzi kwa Mtume swalla sallam ni makubwa, tutasema ulevi, kama vile umelewa sasa. Na kwa mfano tunaposema Maya au Laila au Suuda, na kwa mfano tunaposema maneno hayo tunakusudia yule mpenzi mkubwa zaidi ambaye ni Allah azza wa jalla. Na katika hilo anasema, katika hilo kitendo hicho cha kufanya hivyo kuna utovu wa adabu mkubwa, ni utovu wa adabu. Kwa nini? Kwa sababu walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni kwayo. Haya ni maneno ya Imamu Al-Alusi kuonyesha kwamba hiki kitendo cha watu kuingiza nyimbo na kuingiza miziki mpaka katika misikiti na katika mambo ya dini na wakaadhimishwa waimbaji ni jambo lina muda mrefu na lishatanguliwa na watu wenyewe, hasa walioleta mambo haya ni masufi.
Na kibaya zaidi ni kwamba wao wanafanya hivyo wakiitakidi kwamba ni jambo la kuwakurubisha nao kwa Allah tabaraka wa taala. Al-Alusi pia ameendelea kusema maelezo haya katika ukurasa juzuu ya 21 ukurasa wa 102. Haya niliyosoma sasa hivi ilikuwa ni ukurasa wa 99. Kwa ukurasa wa 102 anasema wa min as-sama'i al-muharram sama'u mutasawwifati zamanina wa in khala an raqsin fa inna mafasidahu aktharu min an tuhsa wa kathirun mimma yunshiduna min al-ash'ar min ashna'i ma yutla wa ma hadha ya'taqidunahu qurbatan ويزعمون أن أكثرهم رغبة فيه أشدهم رهبة أو رهبة قاتلهم الله أنى يؤفكون. Anasema na miongoni mwa samai za haram ni samai za masufi wa zama zetu huko Baghdadi katika wakati wao, hata kama itasalimika na kucheza, hata kama watu wamekaa wanatingishika tu hivi wenyewe wanaimba hawachezi, hata kama hakuna kucheza, ufisadi wake ni mwingi zaidi kuliko kudhibitika. Haidhibitiki, kuna ufisadi mwingi. Sikwambii wakiwa wacheza sasa, ikawa watu wapiga nyimbo, wapiga ngoma na firimbi, alafu wakawa watu wacheza, hata kama hiyo haina kucheza, nasema ufisadi wake ni mkubwa zaidi, ni mwingi zaidi, haudhibitiki. Wa kathiru mimma yunshiduna min al-ash'ari min ashna'i ma yutla wa ma'a hadha ya'taqidunahu qurba. Anasema na mara nyingi katika mashairi wanaoimba ni mabaya zaidi kusomwa, ni mambo mabaya zaidi ya vile vinavyosomwa. Ukisikiliza na mashairi ukianza kuyachambua, kuna mambo mabaya zaidi ndani yake, lakini pamoja na hayo bado wanaitakidi kuwa ni jambo la kuwakurubisha kwa Allah. Wayazumuna anna aktharahum raghbatan fihi ashadduhum rahbatan au rahba qatalahum Allahu anna yufakun. Anasema na wanadai kwamba mwingi wao wa kupenda hayo ndiye mwenye hofu zaidi ya kumwogopa Allah. Yani kile unapokuwa unapenda zaidi nyimbo hizo na kucheza, na basi wewe utakuwa wewe ndiye walii zaidi, wewe ndiye walii kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu wapenda kuimba na kucheza. Kwa hiyo kile anapokuwa mtu ana mahaba zaidi ya kupenda ya kuimba na kucheza, basi kwa wao anakuwa ndio ashadduhum raghbatan wa rahba. Wampenda Mtume sana wewe, maana wacheza sana wewe. Allahu almusta'an. Anasema qatalahum Allahu anna yufakun, awalani wa Allah, vipi wanapinduliwa kuiacha haki. Allahu almusta'an. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala na yeye pia na maneno kama hayo ya kuonyesha kwamba asili ya mambo haya, maana tutakutaja kwamba asili ya mambo haya ya nyimbo katika dini, nyimbo zikawekwa katika dini na miziki ni kutoka kwa masufi. Mambo haya yakapewa majina ya dini. Tutakuja kueleza insha Allah wakati tukitaja kauli za wanawachuoni. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kuyanyamazia mambo haya, kukaa kimya, ikawa watu wanazungumza kwa marefu na mapana wakitetea mambo ya alatul maazif, zana za mziki na mziki wenyewe, na wakatumia aya na hadith, tunaona kwamba ni jinaya katika Uislamu, na kukaa kimya ni ubaya zaidi, ni munkari zaidi, ni ashna, hasa ikiwa wajua ubaya wa jambo hili. Na inshallah tutakuwa tunaokoteza maneno yake neno baada ya neno, kasema hivi, kasema hivi na hivi na hivi, na jawabu lake ni hili. Kwa mfano katika maneno aliyozungumza, haya maneno yako kwa sauti, amezungumza kwa sauti, amefafanua, bali hata katika video ziko anazungumza akitetea mambo haya, ala za muziki. Katika maneno aliyozungumza Bwana Mubarak anasema, sasa tukija katika vifaa hivi vya kisasa, tumetaja twari na nai, lakini siku hizi kuna mapiano, kuna magita. Hivi vifaa vya kisasa hukumu yake ni nini?
Yaani mtu akawa anapiga piano au anapiga gita badala ya vile vifaa vya kizamani au pamoja na vifaa vya kizamani. Anasema katika msingi wa sheria kuna kiasi. Ikiwa tutafanya kiasi, vifaa hivi vinatumika kwa kitu gani? Anauliza hivyo, anasema kwa kutoa mziki ilivyokuwa vikitumika vile, na ina maana kuna qasamu mushtarak kati yao, basi hakuna tatizo lolote iwapo vikitumika vifaa hivi katika njia ya sawa. Hakuna tatizo lolote ukatumia piano na gita, pengine mkakaa sallallahu, ukapiga piano ukapiga gita pale, mwingine apiga gita, mwingine huyo sallallahu ala Muhammad. Kwa hiyo hakuna tatizo hapo, ni kama vile umepiga dufu, yule akapiga kadha, basi ni hivyo hivyo. Asema hakuna tatizo lolote iwapo vikitumika vifaa hivi katika njia sawa, katika nashidi, katika kasida, katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kuwapa watu himma na kuinua himam zao katika kutetea dini, kuinua himam zao katika kutetea dini, katika kuwahimiza na kusoma, katika jambo la kheri, hakuna makosa yoyote. Tutachukua kauli ya yule aliyesema tutakuwa tumevisilimisha vifaa hivi, kama ni piano, kama ni gita. Sasa tushalifanya la Kiislamu, gita la Kiislamu, piano ya Kiislamu. Kwa hiyo inapigwa pale ile rumba, ile ni rumba la Kiislamu, tutakuwa tunavisilimisha. Kuna ubaya gani? Sheikh anazungumza hivyo hata kama vimetoka kwa hawa makafiri, vimetoka Ulaya mathalan au Amerika, hamna neno, maadamu ni vifaa vya muziki tu, basi vikifika kutumia katika jambo la halali vitakuwa vimesilimishwa. Kwa kama siku tumeamua hapa labda leo Alhamisi, na siku Alhamisi tutataka tumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi leteni magita na vinanda hapa tupige, twaimba, hivi vitakuwa vishasilimu hivi. Mfahamu? Sheikh anasema hivi vitakuwa vya Kiislamu sasa, vimesilimu hivi, sio kama vile vinavyopigwa kule. Hivi ni tofauti, hivi vya Kiislamu na vile vya kifasiki vya kikafiri. Tumeelewana? Allahu sema haina maana vitakuwa ni haramu moja kwa moja kwa sababu imetengenezwa na makafiri. Basi ndege imetengenezwa na makafiri, magari yametengenezwa na makafiri, tusiyapande. Vitu vingi vimetengenezwa na makafiri. Ikiwa tutachukua kwa mtazamo huo, itakuwa tunaacha vitu vingi. Kwa maadamu gari lako ushalinunua lako wewe, ushalisilimisha la Kiislamu, sio? Kwa hivyo vifaa kama vile vyaweza kutumika maadamu ni katika njia sawa. Wewe nadhani maneno kama haya ni maneno ya kuyaacha yapite hewani tu, ikiwa hali ndio kama hii. Sasa tukaona sisi tuyajibu maneno haya biidhnillahi alkarim katika majlisi kama tatu hivi. Basi ikiwa hakuna budi zitafika majlisi nne, hataki kwenda kwa kirefu sana. Kwa ufupi ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ametuelezea mambo haya juu ya uharamu wake, pamoja na kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana katika taawili ya aya na ina maelezo mengi, lakini hadithi imekuja kuwa sahihi zaidi kuliko kitu kingine. Hadithi iko wazi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi katika kulielezea jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi sahihi anasema, la yakunanna min ummati, anasema watapatikana katika umati wangu watu ambao yastahilluna alhira, la yakunanna min ummati qaumun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazifa. Aya wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Aya 6 ya suratu Luqman.
Aya hii inasema kuna katika watu wanaonunua pumbao katika mazungumzo, na hatima yake ni kuwapoteza watu kuiacha njia ya Allah pasi na elimu, na wanazifanya aya za Allah kuwa ni kitu cha mzaha. Hao watastahiki adhabu yenye kufedhehesha. Aya hii wengi katika masahaba walipoitafsiri wakasema lahu alhadithi, moja katika maana zake lahu alhadithi, pumbao la mazungumzo ni mziki. Wengine wakasema ni nyimbo, na wengine wakasema nyingine tofauti na hayo maneno ya kuikinga Qur'an. Lakini ala kulli hali ukiyakusanya yote yanaingia katika lahu alhadithi, iwe ni mziki, iwe ni maneno ya kufuru, iwe ni kadha wa kadha, yanaingia hapo. Pengine isiwe ni nasi katika maudhu, lakini tafsiri ya masahaba na aima, tafsiri ya salaf ina nafasi katika tafsiri Qur'ani kuliko rai ya mwingine. Na katika sunna kama nilivyotangulia kusema kwamba imepokewa na maimamu wa hadithi katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5590, katika Sunan Abi Daud hadithi nambari 4039, katika Sahihi ya Ibn Hibban hadithi nambari 6764 na 54, na katika Mu'jam al-Kabir ya Tabarani hadithi nambari 3417. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abu Amr au Abu Malik al-Ash'ari kuwa amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yakunanna min ummati qaumun, watapatikana katika umati wangu watu ambao yastahilluna alhira, watahalalisha zinaa, walharira, na kuvaa hariri, walkhamra, na kunywa pombe na pombe, walmaazif, na maazif, yani ala za muziki. Watapatikana katika umati wangu watu watakaoyahalalisha hayo, sio watakaoyafanya. Kufanya ni mbali na kuhalalisha na kuharamisha ni mbali. Unaweza ukafanya kitu lakini ukaitakidi kwamba ni haramu, hili ni jambo, utapata madhambi kwa jambo hilo lilifanya. Lakini ikawa wewe waona kwamba hata kama sifanyi lakini sio haramu, na hali ya kuwa ni haramu, au jambo la halali ukaitakidi kwamba hili ni haramu, ukajiharamishia mwenyewe kwa nafsi yako, hili ni kosa, ni mmoja umefanya au hukufanya. Wewe ukiona kwamba khamru, pombe ni halali, ina uharamu gani? Hata kama hunywi upata madhambi, bali ni kufru. Kuhalalisha alichokiharamisha Allah ni kufru. Kwa hiyo ukaona kwamba pombe ni haram, ni halali, haina ubaya wowote, na hali ya kuwa Allah ameiharamisha kwenye Qur'ani. Sasa asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watapatikana watu katika umati wangu ambao watahalalisha kuvaa hariri. Hariri, nguo zinatokana na kitambaa cha hariri, ni haramu kwa wanaume kuzivaa nguo hizo, zimeharamishwa kwa wanaume. Kwa hiyo haifai kuzivaa na kadhalika haifai kuzihalalisha. Kwa sababu sifai, lakini kuna ubaya gani? Wewe vaa tu ukahalalisha, utaingia katika haya makatazo, katika hali hii aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika alhira, alhira huwa zina. Kunasema watapatikana, kuna baadhi ya watu watakuwa wanahalalisha na wanapewa vibali kwamba hawa acheni, wana leseni zao hawa, walipa kodi, halali, wamehalalishiwa. Watapatikana watu watakaohalalisha hilo, alhira walharira walkhamra, na pombe. Ikaamua pombe hii ya halali na hii ya haramu, maadamu umechukua kibali na huuzi mataputapu na pombe ya kienyeji, wewe wauza bia tu za sawa sawa zilizokuwa katika viwango vilivyoidhinishwa. Kwa hiyo hamna neno, wewe halali. Kuna watu watahalalisha walmaazif, na kuna watu watahalalisha ala za muziki. Watapatikana watu hao.
Katika riwaya nyingine au hadithi nyingine imekuja, tamko jingine limekuja linasema, la yashrabanna nasu min ummati alkhamra wa yusammunaha bighairi ismiha yu'zafu ala ru'usihim bilma'azif walmughanniyat yakhsifu Allahu bihim al-ardha wa yaj'al minhum al-qiradata wal-khanazir. Asema watakunywa watu pombe katika umati wangu na wataiita kwa jina lisilokuwa lake. Pombe ikapewa jina jingine zuri tu kuonyesha kwamba si pombe. Kadhalika watatumbuizwa juu ya vichwa vyao kwa muziki na waimbaji. Allah atawadidimiza wao katika ardhi na atawageuza baadhi yao kuwa nyani na nguruwe. Kwa hiyo hizi ni hadithi zimekuja na ni sahihi. Sasa yeye pia amenukuu baadhi ya kauli za wanawachuoni na akatia na ufundi wake wa kuzidhoofisha hizi hadithi, na hali ya kuwa ni hadithi sahihi, na hapo pakadhihiri udhaifu mwingi katika elimu ya hadithi. Tutayataja haya katika majlisi zitakazofuatia insha Allah. Kwa hili, kwa mujibu wa hadithi hii, hadithi moja tu yatosha ikithibiti. Ikiwa hadithi ni sahihi, yazungumzia kadhia fulani, moja tu yatosha. Si lazima ziwepo hadithi 5,000 elfu ngapi, la, hadithi moja tu inatosha ikiwa imethibiti na ikiwa ni nasi au ikiwa inaashiria katika jambo fulani, uharamu wa jambo fulani. Na hadithi hii iko wazi. Ukisema watapatikana katika watu wangu, watapatikana katika umati wangu watu ambao watahalalisha ala za muziki. Ukisema watahalalisha ala za muziki, maana yake ala za muziki ni haramu. Sasa watapatikana watu watasema ni halali. Sasa usema iko wapi aya, iko wapi hadithi ya kwamba ala za muziki ni haramu? Vipi? Kwa hiyo hadithi iko wazi, ni sarihi ya kuonyesha kwamba alatul maazif, almaazif ni haramu. Kwa hiyo watapatikana watu watasema halali. Kwa sababu ya maneno haya basi wanawachuoni wa Kiislamu wakaafikiana juu ya uharamu wa alatul maazif. Kwa hiyo kuna ijma, na ile ikhtilafu iliyonukuliwa kwa baadhi yao haizingatiwi kwa sababu tayari ijma ilikuwa tayari ishasimama. Na hivi ndio katika misingi ya usulul fiqh ilivyo, kwamba ikishapatikana ijma'i haitazingatiwa khilafu baada ya hapo, na ikipatikana khilafu hakuna ijma'i itakayopatikana baada ya hapo. Ikiwa mathalan masahaba wamekhtalifiana, haiwezekani watu wa karne ya tatu wakaja wakasema sisi tumeafikiana. Na ikiwa masahaba wameafikiana katika jambo, wakaja watu wa karne ya tatu, ya nne, ya tano wakasema sisi hapana, tunaona ikhtilafu katika hili, ikhtilafu yao haizingatiwi. Na ukitaka kunukuu khilafu kwamba hapana, jambo hili pia masahaba walikhtalifiana, basi iwe ni an-naqlu al-muhaqqaq, ni nukuu zilizohakikiwa, ithibiti kweli kama masahaba walikhtalifiana, si masala ya kunukuu na kusema tu. Sasa wanawachuoni wa Kiislamu tutawataja kwa mpangilio, wanatuthibitishia ya kwamba ijmaa ilipatikana juu ya uharamu wa maazif. Miongoni mwa hao ni al-Imamu al-Baihaqi, al-Imamu al-Baghawi. Al-Imamu al-Baghawi rahimahullahu ta'ala alifariki mwaka 510 Hijiria. Yeye amenukuu ijmaa ya wanawachuoni juu ya uharamu wa zumari na ala nyinginezo za miziki aliposema, wattafaqu ala tahrimi almazamiri walmalahi walmaazifi, wameafikiana wanawachuoni juu ya uharamu wa zumari na pumbao na ala zote za miziki, maazif zote. Utamsikia Al-Hafidh bin Hajar akieleza nini maana ya maazif. Maneno haya ukiyataka utayapata kwenye kitabu chake kinaitwa Sharh Sunna. Al-Imam Al-Baghawi ana kitabu chaitwa Sharh Sunna katika juzuu ya 12 ukurasa wa 383, anasema wattafaqu, wameafikiana maulama ala tahrimi almazamiri walmalahi walmaazif, Wameafikiana wanawachuoni juu ya uharamu wa zumari na juu ya haramu ya pumbao, mambo ya mapumbao haya na alama za muziki na ala za muziki. Al-Imamu Ibn Qudama ambaye amefariki mwaka 541, yule 510, huyu 541, yeye anaelezea anasema, alatu lahwi katumburi walmizmar alatun lilmasiyati bilijma'i. Anasema ala zote za pumbao, zumari ni ala za maasi kwa ijma'. Yeye amehalalisha nai, kisha akahalalisha dufu, alafu akafanya kiasi. Sasa mapiano na magitaa itakuwa ni halali tukiasilimisha. Wanachuoni wanasema hizi ala zote hizi ni haram bil ijma'i. Ibn Qudama al-Hanbali anasema hayo katika kitabu chake Al-Mughni kwenye juzuu ya 9 ukurasa wa 115. Al-Imamu Abu al-Faraj Abdurrahman bin Ali ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala amefariki mwaka 597 Hijria. Yeye anasema akinukuu kutoka kwa Abu Tayyib at-Tabari, anasema an Abi Tayyib at-Tabari qala ajma'a ulama'u al-amsari ala karahiyati al-ghina'i wal-man'i minhu. Anasema wameafikiana ulama wa miji yote juu ya ukaraha, yani haram wa nyimbo na kuzikataza. Ala karahia kwa maana ya tahrim, karahatu tahrim na sio karahatu tanzih. Haya amesema Ibn al-Jawzi akimnukuu Abu Tayyib at-Tabari, ameyataja haya katika Talbis Iblis. Naye Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala alifariki mwaka 631, na hawa ndio mashekhe katika madhhab, Sheikhul Madhhab. Nukuu yake ni nukuu ya kweli sawa sawa katika madhhab ya Shafi'i. Sasa imenukuliwa kutoka kwake, anasema al-mizmaru al-iraqi wama yudrabu bihi al-awtar haramun bila khilaf. Zumari za Iraqi na kile kinachopigiwa gita ni haramu pasi na khilafu, hakuna khilafu katika hilo. Haya ameyataja kwenye kitabu chake Rawdatu Talibin katika juzuu ya 8 ukurasa wa 205. Al-Imam Ibn Salah Amr bin Uthman bin Abdurrahman Ash-Shahrazuri maarufu Ibn Salah alifariki mwaka 642. Katika fatawa yake anasema falyu'lam anna ad-duffa wash-shababata wal-ghinaa idha ijtama'at fastima'u dhalika haram 'inda a'immati al-madhahib wa ghayrihim min ulama'i al-muslimin ولم يثبت عن أحد ممن يعتد بقوله في الإجماع والاختلاف أنه أباح هذا السماع. Katika Ighathatul Lahfan ukurasa juzu ya kwanza ukurasa wa 228 anasema falyu'lam, basi na ifahamike kwa anna dufa, kwamba dufu, washababata na zumari, walghinaa na nyimbo, idha ijtamaat, zikikusanyika, ikawa tupiga dufu na zumari na nyimbo ziko pale, fastima'u dhalika haram, kusikiliza hilo, kuvisikiliza vitu hivi pamoja, asema kuvisikiliza ni haram. Imam Ibn Salah ni Mshafii, Shafi'i madhhab. Asema fastima'u dhalika haram, kuvisikiliza hivyo ni haramu inda a'immati almadhahibi wa ghairihim min ulamai almuslimin, mbele za maimamu wa madhehebu nne na wengineo miongoni mwa maulamaa wa Kiislamu. Walam yathbut an ahadin mimman yu'taddu biqawlihi fi al-ijma'i wal-ikhtilaf, na haikuthibiti kutoka kwa yoyote miongoni mwa wanaozingatiwa kauli zao katika ijmai na ikhtilafu, annahu abaha hadha as-samaa, kwamba yeye ameruhusu hii samaa hii hakuna.
Si kwamba hakuna kabisa, wale hakuna wenye yule anayezingatiwa. Maana mtu anaweza akasema ikawa kauli yake haizingatiwi. Sasa mbona fulani bin Kaisarani kasema? Twasema wale wanaozingatiwa katika ijma'i. Pengine huyo alimtaja wewe si katika wanaozingatiwa katika masala ya ijma'i na ikhtilafu. Na al-Imamu Abu al-Abbas Al-Qurtubi Al-Maliki alifariki mwaka 656. Ni wanawataja hao wanawachuoni kwa kuzingatia miaka yao waliokufa. Tunasogea kidogo kidogo kwa karne ya saba, mwaka 656. Al-Imam Al-Qurtubi anasema wa amma mabtada'atuhu as-sufiyyatu al-yawma min al-idman ala sama'i al-maghani bil-alati al-mutribati famin qabili ma la yukhtalafu fi tahrimi. Ama yale walioyazusha masufi wa leo katika kudumu kusikiliza nyimbo pamoja na ala za muziki, hayo ni katika mambo ambayo hakuna ikhtilafu juu ya uharamu wake, hakuna ikhtilafu, hakuna ikhtilafu juu ya uharamu wake. Kisha akasema tena alipokuwa akizungumzia ala za muziki na samai, asema hadhihi kulluha muharramatun bila khilaf, asema vitu hivi vyote ni haramu bila khilaf, yani hakuna tofauti baina ya wanawachuoni. Waman haka fiha khilafan faqad ghalita, na yule na yeyote atakayenukuu khilafu katika uharamu wa hili basi amekosea. Au ghalabahu au ghalaba alayhi hawahu hatta asammahu wa a'mahu wa mana'ahu hudahu, anasema au atakuwa yamemzidia yeye matamanio yake mpaka yakamtia uziwi na yakamtia upofu, yakamzuia na uongofu. Wazalla bihi an sunani taqwahu, na yakamtelezesha yeye, yani yakamtoa kuacha njia ya takwa yake. Alimamu Ibn Abbas Al-Qurtubi, Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, anaeleza haya kwamba yote haya hizi alati hizi za muziki, hizi alati hizi maazi ni haramu. Na kama kuna mtu anataja kuna ikhtilafu, mambo yana ikhtilafu, kuna wengine wasema hivi, wengine wasema hivi, hum rijalun wa nahnu rijal. Kama kuna mtu aeleza hivi, basi huyo kakosea au amezidiwa na matamanio ya nafsi yake. Matamanio hayo yakampofua macho yake, yakamtia uziwi katika masikio yake, matamanio hayo yakamzuia kwenye uongofu, akatelezeshwa yeye, akaacha njia sawasawa ya takwa. Kadhalika akiendelea anasema amma almazamiru. Sasa maelezo yananukuliwa na Ibn Hajar al-Haytami akimnukuu Ibn Abu al-Abbas al-Qurtubi. Al-Qurtubi ananukuliwa, anaendelea kusema wa amma almazamiru wal-awtaru wal-kubatu fala yukhtalafu fi tahrimi sama'iha walam asma' an ahadin, sikiliza, walam asma' an ahadin mimman yu'tabar qawluhu min as-salaf wa a'immati al-khalaf man yubihu dhalik. Anasema ama zumari na gita na ngoma. Alkuba ni ngoma, lakini ngoma hii inakuwa ina pande mbili, ina vichwa viwili, unaweza kupiga huku na huku. Kwa hiyo huku kumewambwa ngozi au kitu gani kimewekwa, na huku kadhalika, katikati hapa inakuwa nyembamba, inaitwa alkuba. Kwa hiyo mpigaji anaweza kuipakata akapiga huku na huku, huku apiga na huku apiga, inaitwa alkuba. Kwa hiyo anasema ama zumari za aina zote, almazamiru walautaru na magita, walkuba na kuba, yani ngoma, fala yukhtalafu fi tahrimi samaiha, hakutofautiani yani baina ya wanawachuoni katika uharamu wa kuzisikiliza. Kisha anasema walam asma, na sikuwahi kusikia, an ahadin, kutoka kwa yoyote, mimman yu'tabar qawluhu, mimman yu'tabaru qawluhu, miongoni mwa wanaozingatiwa kauli zao, min Salafi wa a'immati al-khalafi, kutoka kwa salaf na wanaochuoni wa khalaf waliokuja baadaye. Man yubihu dhalika, sijawahi kusikia anayelihalalisha hilo. Wanawachuoni waliozingatiwa katika salaf na khalaf, sijawahi kusikia anayehalalisha jambo hili kwamba halali, sijawahi kusikia zaidi ya Mbaraka Aweso. Anasema wa kaifa la yahrum, vipi isiwe visiwe ni haramu vitu hivyo? Wa huwa shi'aru ahli al-khumuri wal-fusuqi, nayo ni alama ya walevi na mafasiki. Wama kana kadhalika, na kilichokuwa katika hali hiyo, falam yushakka fi tahrimihi, hakutiliwi shaka juu ya uharamu wake, wala fiski fa'ilihi wa ta'thimihi, wala hapatiliwi shaka juu ya ufasiki wa mwenye kutenda na kumtia dhambini mtu huyo. Hayo katika Kafu Ruai, Kafu Arriai, ukurasa wa 112 cha al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami al-Makki. Tunamalizia na nukuu moja, alafu tutaadhiniwa, tutaendelea na darasa yetu inshallah. Na al-Imamu Ibn Hajar Ibn Rajab al-Hanbali alifariki mwaka 795 Hijiria, yeye anasema hivi: samau alati al-malahi kulliha, anasema kuzisikiliza ala za muziki zote, wa kullu minha muharramun binfiradihi, na kila kimoja ni haramu kwa upweke wake. Waqad haka Abu Bakr al-Ajurri wa ghayruhu ijma' al-ulamai ala dhalika, na amesimulia al-Imamu Abu Bakr al-Ajurri na wengineo ijma' ya wanawachuoni juu ya hija hilo. Al-Imamu Abu Bakr al-Ajurri amenukuu kwamba ijma' ya wanawachuoni kwamba kusikiliza alatu malahi, kila kimoja kwa peke yake, filimbi peke yake, ngoma peke yake, gita peke yake, mapiano peke yake, kila kitu peke yake haramu. Kisha anasema hiyo ni kwa ijma'i ya wanawachuoni wa Kiislamu, maafikiano ya wanawachuoni wa Kiislamu. Hayo ya kwenye kitabu chake kinachoitwa Nuzhatul Asma'i fi masaili fi mas'alati as-sama'i, ukurasa wa 25. Allahu almusta'an. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. Anasema na anayenukuu, na yoyote atakayenukuu ruhusa ya mwanawachuoni yoyote katika hilo, ruhusa ya mwanawachuoni au imam yoyote anayezingatiwa, basi atakuwa amesema uongo na amezusha. Ukimwona mtu anukuu imamu fulani katika wanawachuoni wanaozingatiwa, Imam Malik mwenyewe akasema, ujue huyo ni muongo, anazua uongo huyo, anawazulia wanawachuoni. Waman naqala arrukhsata fihi, na yoyote aliyenukuu rukhsa katika jambo hilo, an imamin, kutoka kwa mwanawachuoni ambaye yu'taddu bihi, hutegemewa, faqad kadhaba waftara, atakuwa huyo amesema uongo na amezusha. Haya ameyazungumza kwenye kitabu chake Fathul Bari juzuu ya 2 ukurasa wa 83. Wanaosoma vitabu wanafahamu kwamba Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali aliandika kitabu chaitwa Fathul Bari ambayo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari kabla ya Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar. Yeye ndiye alitangulia akaandika, lakini hakukimaliza, alifika mwanzo mwanzo tu. Faadrakathu al-maniya, mauti yakamdiriki yeye kabla hajatimiza lengo lake. Baadaye alipokuja al-Imamu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ndio akaandika. Huyo amefariki mwaka 795. Ibn Hajar amefariki mwaka 852. Kwa hiyo huyo alimtangulia Ibn Hajar katika kuandika kitabu Fathul Bari, lakini kipo kitabu Fathul Bari cha Al-Hafidh Ibn Hajar, Fathul Bari ya Ibn Rajab Al-Hanbal, vyote hivi vipo vimechapishwa. Sasa katika chapisho au kwenye kitabu hicho, sharhi hiyo ambayo ni Fathul Bari, ameandika maneno haya kwamba ukimsikia mtu ananukuu kwamba kuna imamu ameruhusu hilo, mjue huyo ni muongo, mzushi, anayezua watu, anazuia watu uongo. Haya, mwanawachuoni mwingine ni Al-Hafidh Abul Fida Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Ibn Kathir amefariki mwaka 774. Abul Fida anasema Ibn Kathir kuhusu ngoma, walmaazifu hiya alatu tarabi, qalahu al-Imam Abu Nasr Ismail ibn Hammad al-Jawhari fi sihahihi wa huwa ma'ruf fi lughati al-arabi wa alayhi shawahid. ثم قد نقل غير واحد من الأئمة إجماع العلماء على تحريم اجتماع الدفوف والشبابات، ومن الناس من حكى في ذلك خلافا شاذا. الحافظ أبو الفداء إسماعيل بن عمر بن كثير رحمه الله تعالى anasema ala maazif ni ala za mziki, maazif ni ala za mziki. Ameyasema hayo al-Imamu Abu Nasri Ismail bin Hammad al-Jauhari katika kitabu chake As-Sihah, katika kamusi maarufu zinazofahamika ni kamusi inaitwa As-Sihah ya al-Imamu al-Jauhari Ismail ibn Hammad al-Jauhari. Ameeleza hilo, asema ni mtu maarufu katika lugha ya Kiarabu na juu yake kuna ushahidi mwingi kwamba al-maazif maana yake ni alatu tarabi. Kisha akasema, kisha amenukuu asiyekuwa mmoja katika maimamu maafikiano ya maulamaa juu ya uharamu wa kukusanyika dufu na zumari ya nai, na kuna katika watu walionukuu khilafu ambayo ni shadh. Kuna khilafu, lakini khilafu yenyewe ni shadh, yani isiyozingatiwa, iko nje ya kiasi. Bwana, unajua masala haya pia na khilafu, na chuoni wengine wanasema hivi na hivi, khilafu hiyo haizingatiwi, ni shadh. Umefahamu? Haya yamo katika kitabu ni jawabu ya Imam Ibn Kathiri iliyoambatanishwa kwenye kitabu kiitwacho Mas'alatu Samai cha Ibn al-Qayyim ukurasa wa 472. Imam Shihabuddin ibn Hajar Al-Haytami Al-Makki Al-Shafi'i alifariki mwaka 909 anasema الشبابة زمر لا محالة حرام من نص. الشبابة زمر لا محالة حرام من نص، ويجب إنكارها ويحرم استماعها، ولم يقل العلماء المتقدمون ولا أحد منهم بحلها وجواز استعمالها. Amesema Imamu Jamal al-Islam akinukuu hapo shababa ni zumari na hakuna hila yoyote kuwa hiyo ni haramu kwa andiko la wazi, na inapasa kuipinga na ni haramu kuisikiliza. Na hawakusema wanawachuoni waliotangulia wala yoyote miongoni mwao juu ya uhalali wake na uhalali wa kusikiliza kwake, hakuna yoyote aliyesema hivyo. Hayo katika Kafu Ar-Ri'ai ukurasa wa 114. Haya niliyotaja hapa, kauli hizi takriban wanawachuoni karibu 9 kwa kauli zaidi ya 10, kwa sababu kuna wengine wana kauli mbili, wengine wana kauli tatu, lakini wanawachuoni niliotaja hapa ni wanawachuoni 9 ambao wananukuu ijma. Ilikuwa watosha wawili tu au mmoja tu, akisema kwamba kuna ijma ya wanawachuoni, na kweli tukaona kwamba hakuna khilafu katika suala hilo, khilafu yenye kuzingatiwa, inatosheleza sisi kumkubali. Lakini imenukuu kauli za wanawachuoni 9 ambazo ni kauli zaidi ya 10 zinazoelezea ijma'i ya wanawachuoni juu ya uharamu wa alatu al-maazif. Kwa hiyo sitasema kwamba alatu al-lahwi wal maazif ni haram kwa kitabu na sunna na ijma', na atakayesema kuna khilafu faqad kadhaba waftara. Kama kuna khilafu yenye kuzingatiwa, tutawatazama hao walionasibishwa hizo kauli juu ya iwe ni Imamu iwe Ibn Kaisran au ni Ibn Hazmi au Imamu Ash-Shawkani au mwingine, tutaangalia kauli zao na hizi kauli na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kauli za wanawachuoni wengine wanasemaje.
Lakini haya ni katika mambo ambayo ammat albalwa, ammat biha albalwa, balaa limeenea katika miji kupitia mambo haya. Kwa hiyo inshallah kwenye majlisi nyingine tutakuja kuyabainisha haya mengine yaliyobakia, kuna mengi, alafu tutaanza kumsikiliza yeye kwa darasa moja baada ya jingine, yale tunaona kwamba yana uzito sana, tutajaribu kumsikiliza na kumweka sawa biidhnillahi alkarim. Wallahu ta'ala a'lam.